Ni Harith Uthman Kusa Sanda na Hato Ibn Mriva, na leo ikiwa ni tarehe 17 Ijumaa mwezi huu wa 11, na hapa ni Butiama na msikiti ulioko nyuma ni Masjid Rahman. Katibu mkuu wa BAKWATA Alhaji Nuhu Jabir Ibn Mruma amekuja leo hapa kutembelea msikiti huu ambao uliojengwa na baba au hayati baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Ni alama kubwa kabisa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salama.
Kama mnavyoona tuko hapa Masjid Rahman Butiama, msikiti ambao umejengwa kwa msaada wa Rais wa kwanza wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania marehemu Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, na asili yake msikiti huu baada ya kukamilika basi walikabidhiwa Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA kuendesha. Kwa hiyo mpaka sasa hivi msikiti huu uko chini ya baraza, japo kuna changamoto ndogo ndogo ambazo tumezipitia na tunaenda kuzitatua hivi karibuni. Kubwa zaidi tumshukuru sana na kutambua mchango wa Mwalimu Nyerere katika ujenzi wa msikiti huu, lakini pia tushukuru familia kwa kuendelea kuenzi na kuruhusu matumizi ya msikiti huu kwa Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA. Lakini pia tuwashukuru viongozi wa wilaya hii ya Butiama kwa kuendelea kuutunza na kuhudumia msikiti huu. Maelekezo yetu kama Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA makao makuu ni kwamba tuendelee kuuenzi msikiti huu, tuutunze msikiti huu na kasoro ndogo ndogo ambazo zipo tuzifanyie kazi, ili yule aliyetoa wakfu wake kwa ajili ya Waislamu basi adhima yake iendelee kutimia kama ilivyokusudiwa. Pia tumetoa maelekezo hapa. Ule msikiti pale tumeona pale kama tulivyotoa maelekezo katika misikiti mingine kwamba misikiti ya baraza lazima iandikwe jina. Kwa mfano hapa ni Masjidi Rahman, iandikwe Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA Masjidi Rahman, namba ya utambulisho ni hii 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 kadhaa, iandikwe pale ili ifahamike wazi kwamba msikiti huu uko chini ya Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA. Kwa hiyo viongozi nadhani mmesikia, wakati mwingine muandike alafu mnitumie nione.
Pamoja na ziara ya katibu, lakini huyu hapa mwalimu ambaye anashughulika na madrasa hii.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Kwa majina naitwa Bilali Rashidi Ntaho Mpagaze, ndio imamu wa msikiti huu ambao mnauona hapa na jina lake unaitwa Masjid Rahman Butiama, na pia ni mwalimu wa madrasa. Msikiti wetu huu una uwezo wa kuchukua watu 500 kwa wakati mmoja, lakini pia msikiti huu una sehemu za vyoo huko kama jinsi mtakavyoona, lakini pia una sehemu za madrasa kule juu kama jinsi ambavyo mtakavyoona. Kuna madarasa mawili, lakini pia pana ofisi, vyumba vya ofisi viwili huko juu, lakini pia pembezoni pana hosteli ambayo ina vyumba takribani 12 ambavyo selfu ni takribani vyumba 7, lakini ambavyo sio selfu pia ni takribani vyumba 5. Naam, kiukweli kwamba msikiti huu walilahi alhamd ni msikiti ambao ulijengwa kwanza uko vizuri na paa lake kama mnavyoliona limepanda juu, hakuna hata haja ya kuweka tena feni za aina yoyote ile. Naam, hata madirisha yenyewe jinsi ambavyo mnavyoyaona walilahi alhamdu ni dirisha za vioo nondo ambazo ni original kabisa, hazikuchakachuliwa katika ujenzi wake. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia kutupa msikiti huu ndani ya wilaya yetu ya Butiama. Kitendo cha ujenge cha baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kujenga msikiti huu ndani ya wilaya yetu ya Butiama, kwanza ni fahari kwa Waislamu wenyewe wa Butiama, lakini na Waislamu wote kwa ujumla ulimwengu mzima. Tunajivunia katika hilo kwa sababu ni juhudi pia alizifanya, na ni wachache ambao maraisi wa nchi hii ambao wanakuja anafikiria kwamba afanye maendeleo ya Waislamu wenyewe kwa manufaa yao mwenyewe, ili hali yeye si Muislamu. Kwa kweli tunajivunia sana katika hilo. Sasa kinachotakiwa kwetu sisi kama Waislamu ni kutumia msikiti huu na madrasa hizo na hosteli zilizopoainishwa kwa malengo ambayo ni yenye kukusudiwa. Kwa mfano hapa kwenye jengo letu la msikitini iwe ni sehemu ya kufanyia ibada, lakini madrasa kuwasomesha watoto, kuwaleta watoto wapate maarifa, lakini pia hosteli ni sehemu sahihi ambazo za kuhifadhi watoto wetu.
kwa ajili ya kupata maarifa ya Uislamu na si vinginevyo. Mimi binafsi ni wasihi wa Tanzania kwamba tujifunze kwa hiki ambacho Baba wa Taifa alichokifanya cha kuweza kutujengea sisi Waislamu hapa Butiama msikiti huu, na viongozi wote waige katika hili.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. E Mwenyezi Mungu, e Mola wetu, hakika wewe ni muweza zaidi kuliko sisi. Mola wetu tunakuomba, jalia huu msikiti uwe chini ya mikono yako. Lakini pia tunakuomba Mwenyezi Mungu, msikiti huu uwe kama vile alivyokusudia aliyetoa sadaka hii. Mwenyezi Mungu tunakuomba katika swala letu hili la huu msikiti sasa limekwenda kufika mwisho. Mwenyezi Mungu lijalie liweze kutimia. Mwenyezi Mungu tunakuomba mjalie katibu wetu huyu mkuu katika ziara yake hii na katika shughuli zake. Mwenyezi Mungu muwezeshe kwa yale anayoyaomba na kwa yale aliyokuja kwa ajili ya kuyatekeleza. Mwenyezi Mungu jalia aweze kuyatekeleza. Lakini pia Mola wetu tunakuomba mjalie mheshimiwa wetu Mufti wa Tanzania Sheikh Abubakari bin Zuberi bin Ali Mbwana aweze kutuongoza sisi Waislamu pamoja na umma kiujumla. Lakini pia Mwenyezi Mungu tunakuomba mjalie rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na wale wanaofanya naye kazi kwa pamoja. Mwenyezi Mungu mjalie subira, uvumilivu katika kuiongoza taifa letu la Tanzania. Mola wetu tunaomba hali ya kuwa wenye kuamini. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam.